Inawezekana mshambuliaji kinda wa Simba Sports Adam Salamba, kutokana na kejeli zinazoendelea katika mitandao ya kijamii kwa uamuzi wake wa kwenda kumuomba viatu baada ya game nahodha wa Sevilla FC Ever Banega, wengi wakawa wameupokea tofauti na inawezekana ni kitu nadra sana kutokea katika soka la Tanzania. Salamba kucheza dhidi ya mchezaji kama Banega ni kitu kikubwa na historia katika maisha yake ya soka. Kitendo cha kuomba viatu vya Banega baada ya game, baadhi ya watu mitandaoni wamekipokea tofauti, lakini ni kitendo cha kawaida na kimewahi kutokea katika soka mara kadhaa. CV ya Banega ni kubwa sana ukilinganisha na ya Salamba. Banega ana muda mrefu wa kucheza soka kulinganisha na umri wa Salamba na wa kwake kwa sasa. Hii game ya Simba Sports dhidi ya Sevilla ni game ya kihistoria sio tu kwa Tanzania ila hata kwa Salamba mwenyewe. Inawezekana wengi wakawa hawamfahamu Banega, labda ndio maana wanambeza Salamba. Kama ambavyo wenye uelewa mkubwa wa soka hawashangai, Salamba ni kumbukumbu kubwa kwake na kwa ajili ya watoto wake kuja kuwaonyesha kama amewahi kucheza dhidi ya Banega akiwa na kiatu cha Banega nyumbani kwake. Ni kitu cha kawaida kwa wachezaji wengi duniani, inapotokea anacheza na mchezaji wa kiwango cha juu au rafiki yake, basi hubadilishana naye jezi kama kumbukumbu au ishara ya urafiki wao. Mchezaji kama Banega inawezekana aliombwa jezi na wachezaji wengi wa Simba, hivyo Salamba akaona ili kubaki na kumbukumbu ya Banega haombe kiatu kama kumbukumbu kwake. Banega mwenye umri wa miaka 30 ana CV kubwa, anacheza timu ya taifa Argentina, kikosi kimoja na mchezaji mara tano wa dunia Lionel Messi, na alikuwa sehemu ya kikosi cha Argentina kilichoongozwa na Lionel Messi katika fainali za kombe la dunia 2018 zilizochezwa nchini Urusi. Banega amecheza vilabu mbalimbali vikubwa ambavyo ni ndoto kwa wachezaji wengi wa Kiafrika kama Valencia, Atletico Madrid, Inter Milan, vilabu ambavyo ni nadra sana kuona wachezaji wa Kiafrika wakipata nafasi. Hivyo haishangazi kwa Salamba kuomba viatu, hiyo ni kumbukumbu kwake na kwa watoto wake pia miaka ya baadaye. Mohamed Hussein maarufu kwa jina la Shabalala, yeye ameomba jezi ya Banega na baada tu ya game alipost jezi hiyo akiwa ameivaa kama ishara ya kujivunia kuwa na kumbukumbu kutoka kwa Banega. Tukio kama hilo la kugombania viatu liliwahi kutokea mwaka 2013 nchini Morocco katika uwanja wa Marrakesh Desemba 18, 2013 katika mchezo wa klabu bingwa dunia kati ya Atletico Mineiro ya Brazil iliyokuwa inachezewa na Ronaldinho dhidi ya Raja Casablanca ya Morocco, na mchezo ulimalizika kwa Atletico Mineiro kufungwa magoli 3-1. Baada ya game wachezaji wa Raja Casablanca waligombania viatu vya Ronaldinho na jezi. Yupo aliyechukua jezi na wengine wakagawana kiatu kimoja kimoja kama kumbukumbu kwao waliwahi kucheza dhidi ya Ronaldinho. Mara nyingi wachezaji wanaobadilishana jezi au wanaomba viatu huzitumia au kwenda kuweka katika frame majumbani kwao kama kumbukumbu. Hii ni Ayo TV Sports Updates. Usisahau kutembelea kurasa zetu za mtandao wa kijamii Facebook, Instagram na Snapchat ni kwa jina moja tu la Millard Ayo. Pia Twitter tunatumia jina hilo hilo la Millard Ayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Mimi naitwa Ramadhani Mwerondo.